Labbaik Allahumma labbaik.
Labbaik Allahumma labbaik.
Labbaik la sharika laka labbaik.
Labbaik la sharika laka labbaik.
Innal hamda
Innal hamda
wan ni'mata
wan ni'mata
laka wal mulk la sharika lak.
La sharika lak.
Labbaik Allahumma labbaik.
Labbaik Allahumma labbaik.
Labbaik la sharika laka labbaik.
Labbaik la sharika laka labbaik.
Innal hamda
Innal hamda
wan ni'mata
wan ni'mata
laka wal mulk
laka wal mulk
la sharika lak.
La sharika lak.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar walillahil hamd.
صلوا على النبي.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Nahnu al-waqifuna huna min
Taratibu. Shukran. Subirini.
Jipange kama unajua mahali kwako. Kila mtu anajua mahali kwako. Taratibu taratibu.
Amin. Yusra. Ah. Rukia. Ria Sheikh.
Haya, salamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaykum assalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, waqafna amamakum linuallimakum kayfiyatal wudu'i. Kaifa tatawwadhu, vipi utatawadha? Anui fi qalbi, nanuia katika moyo wangu. Thumma aqulu bismillah, kisha nasema bismillah. Thumma kisha upige mswaki ardan wa tulan, kwa upana na urefu, fil asnani, katika meno, wa dahilil fami, na ndani ya kinywa. Thumma ghsil kaffaika, kisha uoshe vitanga vyako viwili vya mkono. Thumma tamadmad, kisha usukutoe, wastanshik, na upandishe maji puani. Wakul fi jamii dhalika, na useme katika yote hayo, nawaitu sunnatal wudhui, nimenuia sunna ya wudhu. Wakul bi qalbika, na useme katika moyo wako, inda ghaslil wajhi, wakati wa kuosha uso, nawaitu raf'al hadathi, nimenuia kuondosha hadathi ndogo. Thumma ghsil wajhaka kullahu, kisha uoshe uso wako wote, thalatha, mara tatu. Thumma ghsil yadaka al-yumna, kisha uoshe mkono wako wa kulia. Thumma al-yusra, kisha wa kushoto, ila al-adudi, mpaka kwenye panya wa mkono, thalatha, mara tatu. Thumma msahi rasa, kisha upunguze kichwa, thalatha, mara tatu. Thumma msahi udhnaini, kisha upukuse masikio yako mawili, thalatha, mara tatu. Thumma msahi rijlaini, kisha uoshe miguu yako miwili, ila ka'baini, mpaka kwenye macho mawili ya miguu, thalatha, mara tatu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Shukeni, shuka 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 shuka. Shuka. Shuka shuka shuka. Shuka shuka. Haraka haraka, shuka shuka. Shuka. Wewe haya. Haraka.
Haya, peleka kule. Weka hizo moja. Peleka hii ng'ombe. Wape wale yule walioshika mic, alafu ile mic nyingine iregeshe huko.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Nenda kampe ustadhi, ambia asome hiyo, mpe ustadhi kule. Ambia asome hivyo. Ustadhi. Ustadhi. Mpatie hiyo, chukua hiyo.
Sawa. Shika. Shika na. Anza a'udhu billahi, anza anza anza. Anza a'udhu billahi. Soma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست
Soma, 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 soma.
وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت.
Soma baina
لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين. كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين. صدق الله العظيم.
Eti.
صلوا على النبي.
Hello. Panda panda. Pesa ngapi hizo na maelfu ama shilingi 50? Shika shika. Audhu billahi. Anza anza kusoma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا. صدق الله العظيم.
صلوا على النبي.
Anza anza. Soma soma soma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرا ولو ألقى معاذيرا. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم إن علينا بيانه. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازم. بل عجبت ويسخرون. وإذا ذكروا لا يذكرون. وإذا رأوا آية يستسخرون. وقالوا إن هذا إلا سحر مبين. أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. أو آباؤنا الأولون. قل نعم وأنتم داخرون. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون. وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين، هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jamaa tushikamaneni na kamba ya Mola wetu alofanya Qur'ani kuwa ni kitabu chetu. Qur'an, Qur'an, Qur'an ndio mwongozo wetu. Ni kitabu chema mwenye kuegema, hujaziwa mema siku ya Kiyama. Ni kitabu chema mwenye kuengema, hujaziwa mema siku ya Kiyama. Jannatun Naima itamsukuma mwenye kuisoma kwa shangwe naima. Jannatun Naima itamsukuma mwenye kuisoma kwa shangwe naima. Qur'an mwenye kuhifadhi atapata radhi na wake wazazi Mungu Tawajazi. Mwenye kuhifadhi atapata radhi na wake wazazi Mungu tawajazi. Kwa taji la hadi na kiti cha enzi, na huyu hafidhi lake kubwa enzi. Kwa taji la hadi na kiti cha enzi, na huyu hafidhi lake kubwa enzi. Quran na ndicho kitabu chenye maajabu, ndani kuna jibu la raha na tabu. Na ndicho kitabu chenye maajabu, ndani kuna jibu la raha na tabu. Kimetuhutubu dhambi na taabu, bali ni tabibu maradhi utibu.
Madha takuluna baada al-adhani, mwasema nini baada ya adhani? Nakulu, tutasema Allahumma rabba hadhihi da'wati dama, ee Mola ulinganizi huu uliotimia, wa salati alqaima, na swala iliyosimama, hadi sayyidina Muhammadan alwasila, mpe bwana wetu Muhammad njia, wal fadila, na ubora, wa darajatan aliyatan rafia, na daraja ya juu ulioinua, wa ba'du, na mfufue yeye, makaman mahmudan, sehemu yenye kuhimidiwa, kama waadahu, kama alivyomwahidi, ya arhamar rahimin. Ee mwenye sikitiko zaidi ya mwenye sikitiko. Rabbi ighfirli, ee Mola nisamehe mimi, waliwalidayya, na wazazi wangu wawili, warhamhuma, na warehemu wao wawili, kama rabbayani saghira, kama vile mimi nikiwa mdogo. Wa sallallahu, na rehema za Mwenyezi Mungu, ala sayyidina Muhammad, zimshukie bwana wetu Muhammad, wa ala alihi, na juu ya ali zake, wa sahbihi, na masahaba zake, wa sallama, na amani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Weka hapo chini. Weka hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, amamakum faslul awwal al-ibtidai, naqra lakum darsal akhlaqi, wa min Allahi tawfiq. Alwalidaini, wazazi wawili, uhsinu ilayhima, na wafanyia wema wazazi wawili, wa ukrimuhuma, na nawatukuza wao wawili, wala afalu, na wala sifanyi, ma yudhihima, mambo ya kuwaudhi wao wawili, wa utiihuma, na nawatii wao wawili, fima amarani, katika mambo aliyoniamrisha mimi, illa fi maasiyati, isipokuwa katika mambo ya maasia. Lianna ridha Allahi, kwa kuwa radhi za Mwenyezi Mungu, fi ridhahuma, ziko katika radhi za wazazi wawili, wa sakhata Allahi, na hasira za Mwenyezi Mungu, fi sakhatihima, ziko katika hasira za wazazi wawili. Almuallimu, mwalimu, ahtarimu ustadhi, na mheshimu mwalimu wangu, wa uqaddimuhu, na namtanguliza yeye, fi kulli shay, katika kila kitu, liannahu, kwa sababu yeye, yukhrijuni, yanitoa mimi, min aljahalati, katika ujinga. Al-ustadhu abu ruhi, ustadhi ni baba ya roho yangu, wa sullamu najati, na ni ngazi ya kufaulu kwangu, wa tariqu saadati, na ni njia ya kufaulu kwangu, la udhihi bishaiin, simuudhi kwa kitu chochote. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Alwaqifuna amamakum faslu thani al-ibtidai, naqra lakum ahadithan nabawiyya, wa min Allahi tawfiq. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimshukie yeye, inna sabra inda sadmatil ula, hakika kusubiri ni pale unapopatwa na mwanzo wa msiba. Ayati yatubundisha, unapopatwa na msiba wa kufiliwa, useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Qala Rasulullah
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ndio. Kwenda tena mbele. Kwenda mbele, unaogopa nini?
Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu. Wassalatu wassalam ala man ja'ana bihusni sirati Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Alwaqifuna amamakum faslu thani libtidai naqra lakum darsa sirati nabawiyya wa min Allahi tawfiq. Udhkur li murdiatihi alayhi salatu wassalam, nitajie mimi aliyomnyonyesha Mtume rehma na amani zimshukie yeye. Awalan, wa kwanza aliyomnyonyesha ummuhu Amina, ni mamake Amina. Thaniyan, wa pili aliyomnyonyesha Thuwaibatul Aslamia, ni Thuwaibatul Aslamia. Akhiran, wa mwisho aliyomnyonyesha Halimatu Saadia, ni Halimatu Saadia. Limuddati 4 sinina, kwa muda miaka 4. Man hum hadharatuhu sallallahu alayhi wasallama, ni kina nani waliomlea Mtume rehma na amani zimshukie yeye? Ummuhu, ni mamake aliyomlea, ila antufiat, mpaka alipokufa. Wa umruhu, na umri wake Mtume situ sanawati, ni miaka 6. Thumma jaddu, kisha akamlea yeye babu yake Abdul Muttalibi, ni Abdul Muttalibi, limuddati sanataini, kwa muda miaka 2. Thumma tuwfiya jaddu, kisha akafa babu. Faamu Abu Talibin, kisha akamlea yeye ami yake Abu Talib, shakiku abihi, ndugu yake babake, bilwasayati, kwa wasia, min jaddihi, kutoka kwa babu yake, ila amwita sallallahu alaihi wasallam, mpaka alivyotumilizwa Mtume rehma na amani zimshukie. Udhkur baada rahalati ila Shami, taja baada ya safari zake Mtume kwenda Sham. Fi thani ashara min umrihi, katika umri wake miaka 12. Kharaja litijara, alitoka pamoja na ami yake, litijarati, kwa ajili ya biashara. Faadahu rahibu Bahira, na akamrudisha yeye padri Bahira, khaufan alayhi, kwa kumhofia yeye, min alyahudi, kutokamana na Mayahudi. Wa fil khamis wal ishirina, na katika umri wake wa miaka 15, kharaja tijarati Khadija, alitoka kwa ajili ya biashara na Khadija. Faada biribin adhim, na akarudi na faida kubwa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Alhamdulillahi alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Alhamdulillahi alladhi hadana li nuril islam wa arshadana li tariqil ilmi wal iman. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran wa ba'd. Faya ayyuha al-hadirun al-kiram, laqad waqaftu amama wujuhikum ash-sharifa liaqra'a lakum shay'an yasira, wa min Allahi astamiddu al-auna was-sadad, fa innahu waliyyu dhalik wal qadiru alayhi. Mawdu'u khutbati al-yawm hawla fadl al-ilm. Qala Allah ta'ala, innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama. I'lamu ayyuha al-hadirun anna al-ilma tariqu al-fawz bil jannah wa sabilu an-najati min an-nar. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila al-jannah. Fal-ilmu yabqa atharuhu lil-insan hayyan wa mayyitan, fayakhludu dhikruhu 'inda al-wara wa in kana tahta at-turabi madfunan. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, idha mata ibnu Adama inqata amaluhu illa min thalathin, sadaqatun jariyah aw ilmun yuntafa'u bihi aw waladun salihun yad'u lahu. Ayyuha al-hadirun al-kiram, hal ta'lamuna anna sahib al-ilmi mahbubun fi as-sama'i
بما يصنع، وإن العالم لا يستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في الماء، وإن العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. وختاما، اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا متقبلا، واشرح صدورنا بالعلم، واهدنا سبل الرشاد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكل عام وأنتم بخير.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kila jinsi ya sifa njema ni za Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe vyote, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, mfalme siku ya Kiyama, alofundisha kuandika kwa kalamu na akamfundisha mwanadamu mambo aliyokuwa hayajui. Na rehema na amani zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ali zake na maswahaba zake. Enyi mliohudhuria, tumesimama mbele yenu kufasiri khutba iliyosomwa kwa lugha ya Kiarabu. Unwani yake fadhila za elimu. Asema Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitukufu, hakika wanaomwogopa Mwenyezi Mungu katika waja wake ni maulamaa. Enyi mliohudhuria, jueni ya kuwa elimu ni njia ya mtu kufaulu kuingia peponi na ni njia ya mtu kuokoka na moto. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kufuata njia akitafuta katika njia hiyo elimu, Mwenyezi Mungu atamfanyia sahali njia kumfikisha peponi. Elimu baki athari yake kwa mwanadamu, ima yuko hai au amekufa, na utajo wake ubaki milele kwa watu, hata kama yuko chini ya mchanga amezikwa. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, zamani anapokufa mwanadamu matendo yake yote hukatika, isipokuwa matendo aina tatu: sadaka yenye kuendelea, au elimu yenye manufaa, au kijana mwema mwenye kumwombea dua. Enyi mliohudhuria, hivi mwajua mtu mwenye elimu yapendwa mbinguni na Mwenyezi Mungu na yapenda ardhini na waja wa Mwenyezi Mungu? Hadithi iliyotokana na Abu Darda, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye, amesema nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, mwenye kufuata njia akitafuta katika njia hiyo elimu atamfanyia sahali Mwenyezi Mungu njia mpaka peponi. Na hakika malaika watafunika mbao zao kwa mwenye kutafuta elimu kwa kuridhia anayoyafanya. Na hakika wanachuoni ni waombeao msamaha, malaika walioko mbinguni na malaika walioko ardhini, mpaka samaki baharini. Na kipimo cha mwanachuoni juu ya mtu mwenye kufanya ibada ni kama ubora wa mwezi juu ya nyota nyingine. Na hakika wanazuoni ni warithi wa mitume, na mitume hakurithiwa pesa bali wamerithiwa elimu. Mwisho tukimalizia, ewe Mola, twakuomba elimu yenye manufaa na matendo masafi yenye kukubaliwa, na vikunjua vifua vyetu kwa elimu, na utuongoze njia ya uongofu. Wa hadha.
Qismaini, katika vigawanyo viwili, sahihin, fi'li iliyo sahih, wa mu'tali, na fi'li yenye illa. Ma huwa alfi'lu sahih? Ni ipi fi'li sahih? Huwa ma kana khaliyan, nayo ni fi'li iliyoepukana, min hurufi lillati, kutokamana na herufi za illa, wa hiya, nazo, alwau, ni wau, wal alifu, na alif, wal yau, na ye. Nahu, mfano, nasara, daraba, hadara. Walahu thalathatu aqsamin, nayo ina vigawanyo vitatu: salimun wa mahmuzun wa mudhaafun. Ma huwa alfi'lu salimun? Ni ipi fi'li salim? Huwa ma kana khaliyan, nayo ni fi'li iliyoepukana, min alhamzati, kutokamana na hamza, wa tadhif, na tadhif. Nahu, mfano, nasara, kataba, alima. Ma huwa alfi'lu mahmuzun? Ni ipi fi'li mahmuz? Huwa ma kana, nayo ni fi'li ambayo kwamba ahadu hurufi alasliyati, moja kati ya herufi zake za asili, hamzata, ni hamza. Nahu, mfano, ahada, sala, qaraa. Ma huwa alfi'lu mudhaafun? Ni ipi fi'li mudhaafun? Huwa ma kana, nayo ni fi'li ambayo kwamba ainuhu, ainu fi'li yake, wa lamuhu, na lamu fi'li yake, min jinsi wahidin, ziko katika sampuli moja. Nahu, mfano, sadda, madda, shadda. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Anatoka.
Sallu ala nabi.
Potea nani kwanza anza.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil anam sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ha nahnu al-yawm nakra lakum darsa an-nahwi, wa billahi tawfiq. Ma huwa nahwu? Ni nini nahwu? An-nahwu, nahwu ilmun bikawaidin, ni elimu yenye kaida, yurafu biha, hujulikaniwa kwa kaida hiyo, ahwalu lkalimati larabiyati, hali ya zilma za Kiarabu, min haithu taghayyuri, kwa namna inavyobadilika, i'rabiha, i'rabu yake, wa binaiha, na jengo lake. Ma huwa naibu lfaili? Ni nani naibu lfaili? Huwa ma hudhifa failuhu, naye ni yule aliondosha faili wake, wa kama almaf'ulun bihi, na akasimama maf'ulun bihi, makamahu, mahali pake. Nahu, mfano, dhariba zaidun. Dhariba fi'lu madhi mabniyun lilmajhul. Zaidun naibu lfaili marfuun wa alamatu rafihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Wa yukalu at-ta'am. Yukalu fi'lu mudhari'un mabniyun lilmajhul. At-ta'am naibu al-fa'il marfuun wa alamatu rafihi dhammatun dhahiratun fi akhirih.
Alfa'il wal maf'ul, fa'il na maf'ul.
Man huwa al-fa'ilu? Ni nani fa'il? Al-fa'ilu, fa'il, huwa al-ismu alladhi, nalo ni jina ambalo kwamba sadara minhu al-fi'l, kumetoka katika jina hilo kitendo. Wa man huwa al-maf'ul? Na ni nani maf'ul? Al-maf'ul, maf'ul huwa alladhi, nayo ni yule ambaye kwamba waqa alayhi, kimefanyika kwake yeye, fi'lun fa'il, kitendo cha mwenye kutenda. Nahu alima Khalidun al-mas'alata. Alima fi'lun madhi mabni ala al-fath. Khalid fa'ilun marfu' wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Al-mas'alata maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih.
Aljar wal majrur.
Jar na majrur. Mata yakunu ismu majruran? Ni wakati gani jina huwa majrur? Yakunu ismu majruran, jina huwa majrur idha dakhala alayhi harfun, pindi itakapoingiliwa herufi, min hurufi ljarri, katika herufi za jarri, wa hiya, nazo, min wa an wa ala wa fi wal ba'u wal kafu wal lam. Nahu kharaja Zaidun min albaiti ila almadrasati.
خرج فعل ماض مبني على الفتح. زيد فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. من حرف الجر وحركت بفتحة لالتقاء الساكنين. البيت مجرور بمن وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. إلى حرف جر. المدرسة مجرور بإلى وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. وهذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
صلوا على النبي.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi wa Madrasatul Hudaa Al-Islamia Kibokoni. Tumesimama mbele yenu kuangalilia shairi unwani yake hawa walimu jamani, mbona twawafanya duni? Bismillahi tuanza kwa jina lake Mannani, yeye rahimu wa kwanza asona mshirikani, muumbaji na mtunza binadamu na majini. Hawa walimu jamani, mbona twawafanya duni? Ni warithi wa mitume, mbona hatuwaheshimu? Wanahimiza tusome, dini ya wetu karimu, ibada tushikamane, swala zaka na saumu. Hawa walimu jamani, mbona twawafanya duni? Wanaotoa ujinga watoto wetu chuoni, imani wanaojenga wamche Mola Manani, wahifadhike na janga la maovu duniani. Hawa walimu jamani, mbona twawafanya duni? Wasomesha Qur'ani, kitabu chake Manani, na hadithi kila fani za Mtume Muhisani, wafaulu duniani na akhera ni peponi. Hawa walimu jamani, mbona twawafanya duni? Wanaolingania umma waweze kufanya mema, maovu wache nyuma, waridhi wema karima, mauti yakisimama wapate hatima njema. Hawa walimu jamani, mbona twawafanya duni? Tuwajalini walimu ndugu zangu na tuwakimu, kila mwezi ukitimu bahasha nono muhimu, nao wana majukumu kwani maisha magumu. Hawa walimu jamani, mbona twawafanya duni? Ni lulu za kifahari waalimu takariri, Allah aliwaitari kawajaza umahiri, kufanya kazi ya heri kawapa na ujasiri. Hawa walimu jamani, mbona twawafanya duni? Tamati tumekomea, twaenda kujisomea, na umetulemea, kwa lugha tumebobea, umma umetutegemea, usije ukapotea. Hawa walimu jamani, mbona twawafanya duni? Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Ndugu mliohudhuria mpaka hapa, Tumefika mwisho wa istiaradhati kwa upande wa wanafunzi. Kila nikiangalia watu wanatamani bado tuwe tuendelea kusoma, lakini wakati nao umesonga. Walillahi alhamdu, tuko nao mashekhe zetu, ikiwa tuko naye Asayid Khattab, tuko naye Sheikh Zainuddin, tuko naye Sheikh Abubakar, tuko naye Sheikh Maulana na wengine wote ambao kwamba wamehudhuria. Insha Allah Taala tunataka kupata kalima kutoka kwa mashekhe zetu ambao kwamba wamehudhuria. Naona Sheikh Zainuddin ani ashiria kwa Asayid Khattab. Inshallah Asayid, tafadhal
Sallu ala nabi.
tia taaliki kwa haya ambao kwamba tumeyasikia. Penye makosa inshallah turekebishe, ambapo pako sawa tuzidi kuendelea inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ndiyo Madrasatul Huda. Mwenyezi Mungu awazidi kuwafungulia, Mwenyezi Mungu awahifadhi, awajalie inshallah taala watoto hao waliosimama kesho wawe wanazuoni. Kitu muhimu bila kurefusha ni tufahamu kwamba hii ndio madrasa kubwa kuliko university. Usifikiri pengine university ndio madrasa kubwa. Madrasa kubwa ni hii. Na nasaha yangu kubwa sana, tuwaomba tufanye bidii sisi mamama tulioko hapa na wazazi tu, kama hii namna tulivyoona iendelee. Hii ni dalili ya wewe mzazi kupata pepo. Wewe mzazi, hawa watoto ambao kwamba leo wamekuja kuzungumza habari ya sala, wamezungumza habari ya Mtume, wamezungumza habari ya Qur'ani, ndio ufunguo wako wa kuingia peponi. Hii ndilo jambo ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza kwamba alimu auladakum thalatha khisali, wafundisheni watoto wenu mambo matatu. La kwanza, hubu nabiyikum, wafundisheni wampende mtume wenu. Na tumemsikia hapa wakieleza habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha wasema wafundisheni qiraatul Qur'ani, wasome Qur'ani. Tumewasikia wamesoma Qur'ani. Kisha mwafundishe hubba ali baitihi, kuwajua watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumesikia akizungumza hapa waliomsomesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliomlea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa haya ndiyo mambo ambayo kwamba yatakatufanyeni bidii sana tuendelee nayo, kama namna alivyosema muru auladakum, wafundisheni watoto wenu wakifikia miaka 7. Wafundisheni nini? As-sala wa hum abnau sab'i, wafundisheni watoto swala na wao ni miaka 7. Kisha akasema kwamba pia wadhribuhum wa hum abnau ashri, wafundisheni sala na yani wapigeni katika sala ikiwa hatakuswali wakifika miaka 10. Kwa hivyo kitu ambacho kwamba ni muhimu ni watoto tujaribuni kuwafundisha sala kuanzia sasa. Mtume kwambia miaka 7 mwafundisha watoto. Sisi tunasema huyu ni mtoto mdogo bado, miaka 10 muwachape ikiwa hatakuswali. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuanzia sasa ukimfundisha ule mtoto akifika miaka 15 huna haja tena kwamba enda msikitini, atakuwa ashazoea. Na ndio ule mtoto ambaye kwamba ni binti yako ukamfundisha kuanzia sasa kuvaa hijabu yake vizuri na nguo zake mzuri za heshima, Ndio ataendelea nazo. Usinene sasa ni mtoto mdogo umveshe suruali, umwate nywele wazi, atoke nguo yani bila kuwa na hijabu, kisha akifika miaka 10, 15 atakumvisha hijabu hataki tena. Na mambo kama haya tumeyaona watoto wadogo ambao kwamba wamefundishwa hijabu hata yani miaka 4 5, memwona mtoto mimi hataki kutoka nyumbani kwao, mama niveshe hijabu kwanza, siwezi kutoka. Nini amemfundisha kutoka? Ni kipaka. Hawezi tena kutoka ule mtoto mpaka avae hijabu. Mtoto hataki kuvaa suruali, ataka kuvaa kanzu. Kwa hivyo ikiwa tunataka pepo yetu, tujaribuni kuanzia miaka hii. Hii ndio madrasa ambayo kwamba ni muhimu sana watoto wetu, ikiwa wataka wahifadhike, watoto wetu wataka wawe na tabia mzuri, watoto wetu wainukie vizuri, basi ni kuanzia hivi sasa mwasimamie watoto katika kuvaa nguo mzuri, hijabu kuanzia sasa hivi, kanzu kuanzia sasa hivi. Usinene ni mtoto mdogo sasa ukaenda kwamba ni mtoto mdogo sasa hivi amveshe suruali kwa bado hajawa mkubwa, au asivae hijabu bado hajawa mkubwa. La, tusitezeni shere. Mwisho kuonesha mfano ambao kwamba mzuri, mmoja katika wanawake mabinti wakubwa UK ambao kwamba ilikuwa wendao katika kufanya interview ya kazi, basi wazee wake wakamwambia, ukienda kufanya interview usivae hijabu utakosa. Angalia huyu mzazi ambaye kwamba alimfundisha yule mtoto wake hijabu, alimpeka madrasa mzuri, akashika ile hijabu. Mtoto akamwambia, baba na mama, mimi siwezi kwenda kufanya interview bila hijabu. Baba na mama wao hawajaijua ile hijabu, wamempeleka mtoto katika madrasa mzuri, akafundishwa hijabu vizuri, akafundishwa dini yake mzuri, akashika yule binti. Lakini kwamba yule baba na mama hawajui umuhimu wa ile hijabu, wakamwambia ukienda interview ukivaa hijabu utakosa, hao jamaa hawapendi mambo ya hijabu ya Kiislamu. Akamwambia mimi nitakwenda na hijabu yangu, nitafanya interview, ikiwa nitapata nitakosa, siwezi kumwasi Mola wangu kwa sababu ya interview. Angalia mafundisho ya binti aliyoyapata, ameona umuhimu wa hijabu na akaenda kwenye interview na akafaulu, na leo na cheo kikubwa katika serikali. Kwa sababu gani? Amemweka Mwenyezi Mungu mbele. Kwa hivyo wakati ni mfupi na maneno ni mengi na tutakuwa na zawadi hapa. Kwa hivyo tuwaomba mama zetu, maukti zetu, nyinyi ndio muhimu katika dini, nyinyi ndio muhimu katika kujenga Uislamu. Angalia hata hapo ukitizama mabinti ni wengi kuliko wanaume. Kwa hivyo mwanamke akiwa ni mzuri katika nyumba, na ule binti atainuka vizuri, na ule kijana cha kiume pia atainuka vizuri. Kwa hivyo tuwasimamieni watoto wetu kwa himma sana. Hapa ndio muhimu sana. Kuanzia sasa hivi watoto wamesoma Qurani vizuri, watoto wamesoma sera ya Mtume vizuri, wamesoma yani wamefanya kitu kizuri sana ambacho kwamba cha kushukuriwa ustadh kwa kazi aliyoifanya. Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Kwa hivyo nitakana zile zawadi mliowatuza watoto na ustadhi pia mumtuze, kwa sababu hizo zawadi mliowatuza watoto wenu wakirudi nyumbani watawapa nyinyi wenyewe mzitie mfukoni, manake hazikutoka hizo. Utaambia mtoto wako aite nikuwekee, nitakupa kisha alafu utazitumia wewe. Kwa hiyo nataka hizo zawadi mpeni ustadhi na yeye akafurahike. Mwenyezi Mungu amjaze kheri, Mwenyezi Mungu amzidishie inshallah taala, madrasa izidi kuinuka inshallah taala. Tuwashukuru sana, Mwenyezi Mungu ajaze khair. Na Sheikh Zainuddin ameniambia, ilikuwa ni yeye ndio mwenye kuzungumza, ameniambia nizungumze mimi kwa sababu yeye ndio eneo hili ndio mkubwa hapa. Kwa hivyo tumshukuru, wa jazakumullahu khair, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلوا على النبي.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kusikia maneno mazuri, maneno yenye mwongozo, maneno yenye busara kutoka kwa Sayyid Khattab, nilikuwa natamani nimsimamishe Al-Ustadh Muhammad Al-Mukhtar, lakini kwa sababu ameshatangulia Sayyid Khattab, basi hapa inshallah hakuna zaidi ya masharifu washazungumza, basi insha Allah taala tuyazingatie na tuweze kuyatumia yale ambayo kwamba tumesikia kutoka kwa Sayyid Al-Khattab. Insha Allah taala. Palipobaki sasa ni kutoa nataij za mtihani ambao kwamba wanafunzi wamefanya, ili tujue nani alikuwa akifanya bidii, nani alikuwa akifanya machezo. Kwa hivyo yule mwenye bidii amefaulu, na ambaye kwamba hakufanya bidii basi tutamwambia insha Allah taala mwakani naye afanye bidii, kama namna mwenzake atakavyosomwa jina lake kuja kupokea zawadi, mwakani iwe ni yeye insha Allah taala. Kabla ya kutawilisha, nitamuita Sheikh Zainuddin inshallah. Hawa watoto wa Raudha Alif wapokee zawadi kupitia mikononi mwake inshallah. Sheikh Zainuddin, tafadhali. Wanafunzi tuwe makini, utakaposikia jina lako uwe ni mwenye kuinuka uje upokee, urejee mahali kwako ukae. Tutaanza na alfaslu alqismu Raudha Alif. Wa kwanza aliweza kuongoza katika fasli hii ni Khalil Walid. Khalil Walid akifuatiwa na Mumtaz Imtiaz. Hawa wote ni namba moja. Khalil Walid ni namba moja, Mumtaz Imtiaz ni namba moja. Mumtaz Imtiaz, hawa ni namba moja wote. Angalia kwenye picha za namba moja mwingine wameshika watu watatu namba moja. Namba moja mwingine ni Kasim Abbas. Kasim Abbas. Tunakwenda kwa namba mbili ambayo kwamba katika ripoti utampata ni namba 4, lakini hapa tutamsoma namba 2. Aloshika namba 2 ni Sofia Faisal. Sofia Faisal. Namba 2 mwingine ni Abdul Wahab Ahmed. Abdul Wahab Ahmed. Hawa ni Raudha Alif. Kisha tuko na namba 3 Akram Abdullah. Akram Abdullah. Inshallah Sheikh Zainuddin tuombe pumzike inshallah. Sheikh Abubakar. Mahmud, tafadhali. Tunakwenda katika qismu Raudha Ba. Qismu Raudha Ba. Aliweza kuongoza katika qismu Raudha Ba ni Luqman Abdullah. Akifuatiwa na namba 2 Amne Abdul Razzaq. Amne Abdul Razzaq. Inshallah. Amne Abdul Razzaq. Kisha akifuatiwa na namba 2 mwingine Ruqayya Muhammad. Ruqayya Muhammad. Ruqayya Muhammad.
Oh, rafiki yangu, jirani yangu kabisa.
Tunaenda kwa namba 2 mwingine Muhammad Mudhhir. Muhammad Mudhhir. Kisha tunaenda kwa namba 3 Fatma Adam. Fatma Adam hayupo, tumwekea inshallah. Fala tafadhali, shukran. Abu Inshallah nitamuita mzee wetu Sheikh Maulana na yeye tabarruk katika kupeana zawadi hizi inshallah. Tunaenda katika kismu Raudhata. Kismu Raudhata aliweza kuongoza katika fasli hii ni Nasra Eid. Nasra Eid akifuatiwa na Asma Ahmad. Asma Ahmad. Namba tatu katika kismu Raudhata ni Areya Qasim. Areya Qasim. Inshallah, shukran Sheikh Maulana. Alfaslu alawwal. Kuja hapa Harun. Alfaslu alawwal watapokea zawadi kwa mzee wangu ambaye kwamba amekaa pale mbele. Mzee pale mbele baada kabla nini? Huyo hapo pale. Faslu alawwal aliweza kuongoza katika fasli hii ni Abdul Jalil. Abdul Jalil. Abdul Jalil Ali. Akifuatiwa na Nuria Muhammad. Nuria Muhammad. Kisha watatu ni Yusra Ahmad. Yusra Ahmad. Baada ya faslu awwal tunakwenda kwa alfaslu thani. Inshallah, shukran Sheikh. Alfaslu thani nitamuita al-akh al-ustadh Khamis Fadhil, inshallah na yeye tabaruk, sababu ametoka mbali, inshallah asongee karibu. Alfaslu thani. Alfaslu thani aliweza kuongoza katika fasli hii ni Khadija Muhammad. Khadija Muhammad akifuatiwa na Fatma Tahir. Fatma Tahir. Kisha watatu ni Sabra Ali. Sayyid Khattab. Fala tafadhal.
Sallu ala nabi.
Baada ya faslu thani tunakwenda kwa alfaslu arabi. Faslu thalith hawakuweza kufanya mitihani ya madrasa kwa sababu wameshikika na masala ya KPSEA. Kwa hivyo tukuwasamehe, lakini inshallah watakapofungua madrasa Januari watafanya mitihani yao, kisha wawe ni wenye kusonga mbele. Alfaslu rabi. Bado moja. Bado moja. Acha kama sipati utamalizia. Alfaslu rabi aliweza kuongoza katika alfaslu rabi ni Asli Muhammad.
Tosha mmoja.
Inshallah. Sayyid Khattab asema tosha huyo mmoja, apeana tu zawadi moja. Nitamuita al-Ustadh Muhammad al-Mukhtar, wala tafadhal. Tunakwenda kwa namba 2 katika faslu rabi. Aloweza kushika namba 2 ni Sumea Abdul Razak. Sumea Abdul Razak. Kisha watatu ni Suhan Rupesh. Suhan Rupesh. Wahindi hawa.
Wanapiga nahwu na sarfu kama nini. Inshallah Ustadh Muhammad al-Mukhtar tutamalizia inshallah. Bado zawadi moja, bado zawadi moja tu. Al-fasl khamis. Huyu yuko pekee katika fasl khamis. Kwa hivyo yeye ndo ameshinda na yeye kwa yeye. Yeye ndo wa mwanzo na ndo wa mwisho. Kwa hivyo atakuja kuchukua zawadi yake, naye ni Sofia Kasim. Sofia Kasim. Sofia Kasim. Inshallah mpaka hapa tumefika kikomo cha hafla yetu. Madrasatul Huda bado iko na fusuli za kuendelea, lakini wanafunzi hawapatikani. Tuko nao wanafunzi wa mutawasit, ndio kwamba mkiangalia hapa mbele mtawaona, lakini wameshikika wengi na masala ya skuli, wameshindwa kufanya mitihani. Kwa hivyo insha Allah taala, kama namna Sheikh Khattab alivyoinuka kutupatia kalima, inshallah Sheikh Zainuddin na wewe tuomba inshallah tutie dua, kisha baada ya dua atafarruq.
Sallu ala nabi, sallu ala habibikum, mswalieni Mtume.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla hatujatia dua, mimi nasikitika kwa nitaka kuongeza kitu kidogo. Kwa sisi Waislamu tumetupa majukumu yetu hakika katika mambo ya madrasa. Ustadhi anapozungumza ni mambo ya kusikitisha. Hulo tunalotafuta sisi ni skuli, lakini na huko hatukupata chochote. Matokeo yametoka juzi na tumeona kuwa sisi hatukupata chochote hapa. Yaani dunia hatuko, akhera hatuko. Kwa hivyo jambo kubwa kabisa mimi napenda kueleza wazazi kuwa lazima tutukue juhudi kubwa watoto wetu kuwapeleka madrasa. Hii kusoma kutoka asubuhi mpaka usiku, kutoka Jumatatu mpaka Jumapili, lazima mambo yaangaliwe. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na hima hiyo ili tuweze kuwapeleka watoto wetu madrasa waweze kuendelea kielimu, waweze kumjua Mungu wao na mtume wao inshallah, na waweze kujua pia heshima za wazazi wao. Kama tutadua. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma yassir kulli asir wa jabir kulli kasir ya sahiba kulli farid wa ya munisa kulli wahid wa ya muqawwi kulli dhaif wa ya mana min kulli mukhif. Yassir alayna kulli asir, yassir alayna kulli asir, yassir alayna kulli asir. Fataysir al-asir laka yasir ya man la yahtaju al-bayan at-tasir. Hajatuna ilayka shay'un kathir wa anta alim basir wa khabir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Sallu ala nabi.
Inshallah, inshallah.
Amin, amin, amin. Inshallah. Sasa palipobaki ni wakati wa kila mmoja kujikukuta kukuta, inshallah aelekee nyumbani. Kuna ambao kwamba ni maimamu watawahi swala kwa jamaa, na hivi ndivyo tunavyotaka. Mwaka jana wengi walilalamika wakati, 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 lakini mara hii alhamdulillah tumemaliza kwa wakati mzuri. Anayekwenda mbali, anayekwenda karibu, hakuna kuibiwa kiatu wala kuibiwa soksi. Jambo la mwisho, kesho asubuhi kuna kuchukua ripoti. Hawa watoto wadogo si lazima kuja madrasa, lakini wale watoto kuanzia faslu thani nimewaambia kwamba kesho insha Allahu taala saa 2 kabla ya kuchukua ripoti, wanafunzi wa faslu thani, faslu thalith, rabi mpaka khamis, tutakuwa na kikao pamoja na wazazi wao.
Kwa hivyo kila mmoja atakapokuja amshike mkono mzazi wake, kwa sababu tunaona hapa wengi ndio wamefanya mitihani ya KPSEA, wengine wamefanya class 8, na sasa wakimaliza hapo huwa wengi wanapotea. Kwa hivyo tuomba tuje tukae, tuzungumze, tujue tutakwenda nao namna gani ili wasitupotee madrasa. Insha Allah Taala. Mpaka hapa nitasema shukran wa jazakumullahu khaira wa ba'da alkhair jannatan naim. Bila kusahau kuwashukuru wazazi ambao kwamba haya yote yaliyofanyika ni juhudi zao, wamejitolea wakajikamua mpaka hafla ikafikia hapa ilipofikia. Kwa hivyo insha Allah Taala tuwashukuru wazazi wale waliojitolea na ambao kwamba walikuwa na hamu lakini wakashindwa. Insha Allah mwakani Mwenyezi Mungu atawawezesha, watoe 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 kuwashinda wale waliotoa mara nne.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.